Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na tayari mgeni wetu ako nasi ndani ya studio zetu. Tuko naye Muhesh Maina Karobia ambaye ni memba wa bunge katika bunge la EALA kule mjini Arusha katika taifa jirani la Tanzania. Mheshimiwa Maina, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana kwa mwaliko huu. Pole nimechelewa kidogo, lakini ilikuwa ni masuala tu ya kitaifa, na ninashukuru sana kwa kunishika ugeni hapa kwenye Radio Maisha.
Karibu sana. Habari ya Arusha by the way?
Arusha kuko sawa. Weather ya Arusha ni kama ya hapa Nairobi. Haijaachana sana, na niseme kwamba watu wa Arusha pia wanapenda Wakenya, na kuna Wakenya wengi sana ambao wameinvest kwenye nchi ya Tanzania.
Okay. Anapenda wa Kenya.
Kumbuka ni nchi jirani na ni marafiki zetu.
Okay. Na tukiangazia katika masuala mazima, kabla ya kugusia haya ambayo yanaendelea hivi sasa katika taifa letu la Kenya, tuangazie katika masuala ya uhusiano kati ya taifa la Kenya na mataifa mengine.
Yes. Yes.
Tuko vipi kama taifa hivi sasa, Mheshimiwa Maina?
Niseme kwamba Kenya tunaangaliwa kama big brother kwenye region hii ya East Africa.
Yeah.
Nikiangalia kwenye uchumi, ukiangalia uchumi wa Kenya ndo uchumi ambao ni kubwa sana.
Okay.
GDP yetu per capita ndo kubwa sana kwenye eneo la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na niseme kwamba zile nchi zingine zinaangalia uongozi wetu kwenye masuala ya uchumi. Ukiangalia pia masuala ya usalama, Kenya ukumbuke tumekuwa na ile tukijulikana kwamba sisi ndo tunaleta usalama kwenye region yetu tangu enzi za kitambo, wakati kuna amani inatafutwa. Sisi tuliongoza huko pande ya South Sudan, tuko Somalia, tumekuwa DRC Congo. So kwa hivyo Kenya inaangaliwa kama nchi ambayo inajitolea kwenye masuala ya kuleta amani na uwiano kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay.
Na niseme hivi, kwa uongozi huu ambao tuko nao wa Kenya Kwanza, mwaka uliopita mwezi wa 11 kulikuwa na kongamano la marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam.
Ukumbuke kwamba katika operations za operesheni za Jumuiya ya Afrika Mashariki inaendeshwa na contributions za mataifa. Niseme kwamba Kenya imeweza kutoa asilimia 100, 100% kwenye contributions zake.
Okay.
Na zaidi ya hapo, Rais William Samoei Ruto akatoa 1 million US dollars kwenye kitengo cha amani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay.
Kwa hivyo niseme kwamba nchi ya Kenya tunaangaliwa kama nchi ambayo inaleta uwiano, nchi ambayo inaleta usalama na nchi ambayo kwenye uchumi pia inaleta uongozi. Na ndo manake mimi kama kiongozi kwenye bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki nahimiza kwamba Wakenya waweze kuangalia hii market kabla hatujaenda huko Europe, kabla hatujaenda huko sijui China, kabla hatujaenda Umarekani.
Okay.
Kuna watu milioni 300 kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwenye hii jumuiya tayari tuko na protocols, tuko na sheria ambazo zimeweza kususha baadhi ya bureaucracies ambazo mtu akienda kufanya biashara zinakuanga zimewekwa. Leo hii ukienda kuwekeza kwenye Europe, kuna sheria ambazo zimewekwa na European Union kuweza ku protect wanabiashara wa hiyo eneo. Lakini hapa Jumuiya ya Afrika Mashariki tushatengeneza sheria ambazo zina protect ama zinahifadhi uwekezaji wa wanabiashara wetu. Kwa hivyo mimi ningetaka kuhimiza watu hivi, ukiwa na biashara ama wewe kama ni mwekezaji, angalia nafasi, angalia market ya East Africa.
Okay.
300 million people ni zaidi ya watu ambao wako Europe. Ha? Ni ya watu ambao wako the same numbers na watu ambao wako Marekani. Na acha niseme tusaidiane hapa hapa.
Kwa hivyo tusaidiane tu hapa hapa kama Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na acha niseme hivi.
Okay.
Last week nilikuwa Uganda. Wakati nilifika tu hivi Uganda Jinja, nilifurahi sana kwa sababu nilipata mmoja wetu Mkenya ambaye ametoka tu hapa jirani hapa Machakos. Mama ameenda kuweka mkahawa huko na ni yeye ana Iran. Si ati amekuja akarudi Nairobi akaachia watu wamfanyie biashara. Yeye mwenyewe ni yeye, hata alikuwa na kuja kutuserve sisi kama customers. Kwa hivyo niseme we need to have that confidence. Ha? Ile kwamba tunaweza Wekeza kwenye nchi ambazo sisi hatujatoka.
Okay.
Tuwekeze kwa hizi nchi ambazo ni za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu sheria zina tuhifadhi sisi kama wananchi wa eneo hili la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay. Na kama manake mko wabunge kadhaa ambao wametoka katika taifa la Kenya.
Yes, 9.
Mko wabunge 9 ambao wametoka katika taifa la Kenya. Mchango wenu katika bunge hili la Afrika Mashariki umekuwa upi haswa?
Niseme mchango wetu kama mimi, wacha niseme kwangu. Niseme kwamba mwaka uliopita mwezi wa 11 niliweza kupeleka motion ambayo ilikuwa successful. Na ile motion ilikuwa mambo ya nchi kuhakikisha kwamba zime honor their financial obligations, kwa sababu tusidanganyane, unajua maendeleo ama operation haziwezi endelea hata kwa familia kama hakuna pesa.
Yeah.
Kwa hivyo mimi nilitoa ile motion na it was successful, na nchi zikaweza kutoa pesa. Nchi kama South Sudan wakaweza kutoa 8 million US dollars. Nchi kama Burundi wakatoa 2 million US dollars. Hapo hapo ndo Rais William Ruto, mbali na ile kufikisha 100%, akaongezea 1 million US dollars kama kitengo ya amani. Kwa hivyo niseme mimi kwa mchango wangu kama mbunge, so far mimi nimeona imekuwa successful, kwa sababu hatutaki kutegemea wazungu ati wanakuja kutusaidia.
Okay.
Sisi tunataka sisi wenyewe tuweze kutoa michango yetu ndo tuweze kufanya maendeleo ambayo ni ya sisi, authentic development.
Okay.
Unajua ile pesa ya donor sometimes inakuja na condition, fanya vile, usifanye vile, fanya hivi. Kwa hivyo mimi so far nimeweza kufanya hiyo, nimeweza kushirikisha vijana wenye ni wabunge. Tunataka kutengeneza kamati ya vijana wabunge ambao ni wametoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndo tuweze kuhimiza mambo ya youth development within the region.
Okay.
Na kutoka kwa hiyo caucus ambayo tunataka kutengeneza, baadaye tutatengeneza kitu inaitwa EAC Youth Council.
Naam. Okay.
Unajua hapa Kenya tuko na National Youth Council, so tunataka tukue na moja kwenye EAC na kwenye region. Kitu ya pili, kama chapter, mimi ndo whip wa ile chapter ya Kenya.
Okay.
Tumeweza kulobby kwamba plenary ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA itaweza kuja hapa Nairobi, I think kutoka March, kama Mungu atatuwezesha, kutoka March date 3 mpaka March date 20.
Okay.
Na unajua hiyo ni pesa mingi sana inakuja kwenye uchumi wa Kenya, kwa sababu ukiangalia ni wabunge 69, 63, na ukiongezea mawaziri 7 inakuwa 70.
Okay.
Ukiangalia kila mtu akispend $200 per day, unajua hiyo ni pesa mingi inakuja kwenye uchumi.
Ni pesa inabaki katika uchumi wa Kenya.
Pesa inabaki kwenye uchumi wa Kenya.
Okay.
Na pia kuna parliamentary games kama zenye uliona mwaka uliopita zilikuwa Rwanda, zitakuja Kenya mwaka huu baadaye kwenye December.
Okay. Okay.
Hizi ni baadhi ya vitu ambazo sisi wenyewe kama wabunge tumeweza kufanya lobbying, na tunashukuru Mungu na tunaomba atuwezeshe kutupatia maarifa tuweze kuleta maendeleo mengi kwenye uchumi.
Okay. Okay. Na kando na hayo ambayo yanajiri katika bunge la Afrika Mashariki ni kwamba jana tuliona baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii. Nafikiri imewekwa kwenye ukurasa wa kwanza hapa wa gazeti la Daily Nation, na wanasema Museveni hosts Ruto and Raila, na wanasema Uganda President Yoweri Museveni with his Kenyan counterpart William Ruto and opposition leader Raila Odinga yesterday at his Kisozi rural home. They discussed issues that affect the two countries, including energy and petroleum, as well as Mr. Odinga's bid for the African Union Commission chairmanship. Mheshimiwa Maina, na mmoja wetu atakwenda katika kuwa mwenyekiti wa Afrika, muungano wa Afrika, that is the African Union, na hali kadhalika pia lobbying ndo hii ambayo inaendelea kukutana kwanza pia kwa Rais Dr. William Ruto, Raila Odinga na Yoweri Museveni, na baadhi ya maswala haya ambayo yalizungumziwa pale, mambo ya petroleum na energy. Yes.
Wacha niseme kwamba unajua tukitoka kwenye mipaka yetu hakuna mambo ya Azimio, hakuna mambo ya Kenya Kwanza.
All right.
Ukitoka kwenye, mimi nikivuka tu hapa Namanga, watu huko sasa wananiita Mkenya. Maina Karobia ambaye ni Mkenya.
Mkenya.
Hawaniambii Maina Karobia ambaye ametoka kwenye UDA. Waona? Kwa hivyo tukitoka kwenye mipaka zetu, watu wanaangaliwa kutoka nchi ambayo umetoka.
All right.
Kwa hivyo mimi niseme kwamba Rais kwa umaarifa wake aliona kwamba hii ni nafasi ambayo imetokea, nafasi ambayo ukiangalia kwenye hii miungano ya mataifa kuna kitu inaitwa consensus building, kuna kitu inaitwa reciprocation, kuna kitu ambayo inaitwa rotation. Hizi ni baadhi ya principles ambazo zinatumika kugawanya nafasi ambazo ziko. Kwa hivyo kama saa hizi yule Secretary General ambaye tuko naye East African Community ametoka Kenya. Next time Kenya itapata Secretary General wa East African Community ni 30 years. Kwa sababu gani? Lazima nchi zingine pia wapate.
Wapate pia. Yes.
Hiyo inaitwa rotation. So kwenye Africa Union, muungano wa Africa Union, kwa nafasi hii ukikumbuka wakati Faki alikuwa anagombea hii kiti, Kenya ilikuwa imetuma Amina Mohamed kama mgombea wa hiyo kiti.
Yes, balozi.
So ikaenda pande ya West Africa. Kwa hivyo na wakati huu kwa sababu West Africa wamepata, South Africa wamepata, the northern part, the northern Africa wamepata, wakati huu ni the East Africa ama region ya mashariki ya Afrika ambayo inafaa kupata hii nafasi, na ndo manake Kenya ikaweza kupatiana candidature ya Raila Odinga.
All right.
Niseme kwamba Raila Odinga amekuwa na uzoefu. Kumbuka miaka iliyopita kama 3 hivi amekuwa high representative kwenye mambo ya maendeleo ya infrastructure ya Africa Union. Kwa hivyo yeye si mgeni kwenye maneno ya Africa Union. Niseme kwamba ako na uzoefu kwenye hiyo kitengo. Kwenye mambo ya governance ama uongozi, yeye amekuwa prime minister.
Okay.
Kwa hivyo na amekuwa pia waziri kwenye serikali. Kwa hivyo na ukiangalia wale watu ambao wanaongoza hiyo kiti ambayo wanatafuta, lazima mojawapo ya requirement ni kwamba lazima ukue siku moja ulikuwa ama kuna wakati ulikuwa una serve at high level kwenye serikali. Ndiposa unakuta watu watu ambao wanachukua zile viti, either waziri, former president ama former prime minister. Na niseme kwamba Raila Odinga ako na uzoefu, akipata ile nafasi pia Kenya itakuwa imeenda mbele. Kwenye mambo ya Pan-African, niseme kwamba Africa Union iko ama eneo la Afrika, the continent Africa, tuko wakati mgumu. Tunahitaji watu ambao ni jasiri, watu ambao wako na zile principles za Pan-Africanism. Niseme kwamba Raila Odinga kwa wakati mrefu tumekuwa tukiona amekuwa na ile Pan-Africanism ambayo tumeiona, na I think hiyo mambo ya principles zake za Pan-Africanism haziko, they out there, they are known. Kwa hivyo hii ni nafasi ambayo tutaweza kuona kama ataweza kupata nafasi hii. Hii itakuwa pia nafasi ya sisi wa Kenya kuona namna ambavyo yeye anaweza fanya kazi kwenye kitengo ambaye yeye mwenyewe ni yeye, he has executive powers.
Okay.
Yes.
Kuna wale ambao wanahisi labda badala ya Raila Odinga labda tungemtuma former President Uhuru Kenyatta. Maoni yako mheshimiwa?
Unajua, acha nikuambie my brother, hizi viti za nje ya nchi nimekuambia ni rotation, na kama ni rotation unakuwa candidate, si wewe si candidate wako wewe mwenyewe, si kama huku venye unasimama kiti wewe unaweza jisalimisha kwa watu wakuchague.
Yeah. Yeah.
Ile ni nchi inakushika inasema huyu ndo candidate wetu.
Yeah.
Unajua, ukiangalia, tukiongea ukweli, rais former president Uhuru Kenyatta, ukiangalia kwenye hii serikali, yeye amekuwa mtu ambaye ni kudunga kudunga pale, kudunga hii pande, mambo ya kuangalia mabaya ambayo inatendeka. Unajua si vibaya kusema, lakini pia you question objectively.
Has he really? Mi naona ni kama amenyamaza sana mheshimiwa Maina.
Sasa haja nyamaza. Unajua si amekuwa wiki iliyopita, si amekuwa Mount Kenya huko, si mimi najua lugha ambayo anaongea.
Okay.
So na tunajua vitu mingi sisi wenye tuko kwa siasa tunajua vitu mingi ambazo zinatendeka huko chini ya meza. Kwa hivyo unajua mimi siwezi support mtu ambaye anaongea lugha tofauti na yenye mimi naongea. Lazima tukae chini tukubaliane.
So kama hajaweza kukaa chini na rais na akakaa chini na naibu wa rais Rigathi Gachagua na wakaweza kwa sababu hao ndio viongozi wetu, wakaweza kuwasiliana namna ambavyo watashirikisha maneno ya uongozi wa nchi, sasa tutaweza aje kukubaliana na yeye? Na unajua, acha nikwambie, hizi decisions pia apart from kwamba zinafanyika na viongozi ambao ni wakubwa wetu, pia wao wenyewe they are respectful enough, kwa sababu wanakuja wanatuambia namna ambavyo maneno inaendelea, kwamba we are going to approach so and so. Nyinyi kama delegates wa chama mnaona namna gani?
Okay. Lakini Mheshimiwa Maina, with all due respect, nafikiri haujakuwa sincere hapo, kwa sababu tukiangalia Raila Odinga kwa muda mrefu sana mmekuwa mkivurutana kati ya Raila Odinga na serikali ya Kenya Kwanza. So mambo yalibadilika wapi kiasi cha kwamba unasema hivi sasa Rais Uhuru Kenyatta, former president, anazungumza lugha tofauti na Raila Odinga anazungumza lugha tofauti? Nafikiri Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wamekuwa wakizungumza lugha moja.
Wewe nikuulize, si unakumbuka kuna wakati Raila Odinga alikuwa Mombasa?
Ehe.
Tangu hiyo siku umesikia akiongea vile ninasema?
Okay.
Yes. Si kuna wakati alikuwa Mombasa huko na kukaambiwa kulikuwa sijui walipatana nini nini vitu kama hizo. Lugha isi imebadilika. Na hata kukakuja kamati ambayo inaitwa NADCO, sijui something of the sort. Those processes ambazo zimekuwa zikiendelea, kamati ambayo ripoti yake hata imepelekwa bunge. So wanaume ama viongozi, namna ambavyo tunashirikiana ni kupitia majadiliano. Ha? Lakini si kwenda kukimbia kwenye mikutano, kwenye rallies, ati una question namna ambavyo uongozi unaendelea sana. Kama you are genuine na unajua rais si ako na namba yake, ako na namba ya huyu rais, ako na namba ya naibu rais. Wote walikuwa wadogo wake wakati alikuwa rais na wakati alikuwa hata waziri, kwa sababu naibu rais alikuwa personal assistant. The president ambaye tuko naye saa hizi alikuwa naibu yake ya rais. Ni watu ambao wanajuana kwa muda mrefu. Sasa unajua wewe ukiwa rafiki yangu, kama unafanya makosa, baadaye mimi niende nitangazie watu huko nje, mimi nakupigia simu, ujue ni rafiki yangu, nakwambia pale, yes, naona unafanya vizuri, unajaribu, lakini mimi naona ufanye hivi. So hivyo ndo rafiki anafanya, lakini si kwenda kutoa makosa hadharani.
Okay.
Kwa sababu unajua we are not perfect. Hii mambo ya dunia, we are not perfect. So niseme unless ukuje uweze kuwasiliana na mtu, hiyo ndo genuine criticism.
Okay.
Asiposikiza venye unasema, sasa ndo sasa unatafuta njia zingine za kusuluhisha mambo ambayo unaona yakiendelea.
Alright.
Lakini niseme Raila Odinga, at least give credit to him, ameweza kuonyesha kwamba anaweza kuja kwenye mezani tuongee, tukarabati mambo ambayo either ni mzuri ambayo ama ni mbaya ambayo haiendelei vizuri. Kwa sababu mimi huwa nasema hivi, my brother, hii nchi haitakuja kutengenezwa na wazungu, haitakuja kutengenezwa na Wahindi, haitakuja kutengenezwa na Wachina.
Ni sisi tutaitengeneza tu. Alright.
Sisi wenyewe ambao tunaishi hapa, sisi ndo tutaweza kutengeneza hii nchi, na hakuna mtu ambaye anatupenda zaidi kuliko sisi wenyewe venye tunajipenda. Kwa hivyo niseme nchi ni kubwa kuliko kila mtu na kila mtu ni Mkenya.
Okay.
Na ndiposa nafasi ikitokea ya uongozi ama nafasi ya kazi ikitokea nje ya nchi, tukienda huko nje sisi ni Wakenya kabisa.
Right. Na tukiachana na maswala hayo, nafikiri umesikia licha kwamba uko Arusha, umesikia shutuma nyingi sana ambazo zimekuwa zikitolewa kwa serikali hii ya Dr. William Ruto. Kuanzia kwa maswala ya ushuru, kuja katika maswala ya afya, kuangazia maswala ya ekonomi ya taifa, na basically Wakenya wanalia.
Yes.
Mheshimiwa.
Unajua, acha niseme hivi, my brother, na mimi sitaki kukaa ni kama narudia mahali tulikuwa kwenye serikali iliyopita.
Okay. Bado hamjaacha kulaumu serikali iliyopita.
Hapana, hapana, mimi sisemi hiyo, lakini wacha niseme hivi.
Alright.
Tunataka barabara, tunataka hospitali, tunataka maendeleo ambayo tungetaka kama wananchi, na tunataka kulipa mishahara.
Alright. Okay.
Tusipochukua kodi inamaanisha tutaenda kukopa.
Unajua kitu ambayo hauna, kama hauna unaenda kutafuta kwenye jirani ama kwenye mtu ambaye ako nayo.
Okay.
Kwa hivyo, na kwa sababu hatutaki kuongezea kitu ambayo inaitwa sovereign debt ambayo tulikuwa tumechukua kwenye serikali zilizopita, kwa sababu hatutaki kuendelea kuchimba shimo ambayo tayari tuko. Nafasi peke yake ni kuziba ile shimo. Unaziba shimo namna gani? Unaenda kutafuta mchanga uweze kuziba ile shimo. Tuko kwenye sovereign debt ambayo ni kubwa sana. Ile sovereign debt ilichukuliwa kwa niaba ya Wakenya ati kuna maendeleo inaletwa hapa. Yeah?
Okay.
So kama tunataka kumaliza ile deni ambazo tumechukua, lazima tutoe pesa kama wananchi. Otherwise tutakuwa kama hii nchi jirani ambayo inaitwa Ethiopia ama huko Ghana, ambao milango yao kwenye nyumba za kifedha za dunia zilifungwa. Na zilifungwa miezi iliyopita tu hapa. Ha? Haya, kitu ingine tusipofanya vile inamaanisha kwamba our social security systems, hospitali, mabarabara, masomo itafungwa. Kwa sababu watoto si lazima wasome, si lazima tuende mahospitali. Tusipotoa pesa zile vitu zita collapse, na hatutaki kufika pale. Mimi in fact ile kitu mimi ningeambia Wakenya, I have a very radical system or proposal. Badala ya sisi kulalamika kwamba tumeitishwa ushuru kubwa, tunafaa kuhimiza serikali kwamba walituambia wataform kitu inaitwa State Capture Commission. Imefikia wapi?
Okay.
Kwa sababu si tuliambiwa itakuja kwenye manifesto ya UDA. Tuambiwe hiyo State Capture Commission inakuja lini? Wale watu ambao wanakisiwa kwamba waliweza kuchukua mali ya umma watarudisha lini? Unaona? Ndo sasa hata mzigo, kwa sababu hii mzigo tunabeba mzigo ya watu ambao walipora mali kwenye serikali iliyopita. Kwa hivyo mimi in fact badala ya kulalamika kwamba tunaitisha ushuru kubwa, tunafaa kulalamika State Capture Commission itakuja lini, ndo wale watu waweze kuhimizwa watoe pesa kwenye wameficha kwenye Panama, kwenye offshore accounts, kwenye Cayman Islands.
Pesa irudi.
Pesa irudi kwenye uchumi, na irudi kwenye, si kwenye uchumi, irudi kwenye government systems, irudi treasury.
Okay.
Yes.
Dakika naona zimesalia 9 tu hapo kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tuko naye Mheshimiwa Maina Karobia ambaye anakaa katika bunge la Afrika Mashariki, ukipenda EALA, tukiwa tunajadiliana kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanajiri katika taifa letu. Mheshimiwa Maina Karobia, Member of Parliament kutoka katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kile ambacho kinaendelea Mount Kenya, ni nini kinaendelea Mount Kenya by the way?
Hakuna kitu inaendelea Mount Kenya.
Okay.
Mount Kenya in fact kitu ambayo inaendelea sana ni kupigana na pombe haramu.
All right.
Hiyo ndio kitu kubwa ambayo inaendelea pale. Na niseme kwamba uongozi ambao tumeweza kuona, uongozi wa bunge, uongozi wa naibu rais Rigathi Gachagua, uongozi wa rais pia kwenye kupambana na pombe haramu kwenye eneo la Mount Kenya, tutaweza kuidhibiti.
No.
Tayari jana niliona eneo la Nyeri 34,000 chupa za pombe ziliweza kuharibiwa jana na akina mama za pombe. Kwa hivyo niseme wananchi, tusingoje ati serikali ikuje iweze kudhibiti mambo ya pombe. Kweli naibu rais anazunguka. Hata jana nilimuona kwenye eneo la Pwani akifanya masuala ya kupigana na pombe na pamoja na dawa za kulevya. Niseme serikali inaweza kuwa na goodwill, kwa sababu serikali yetu iko na goodwill. Rais ameweza kuonyeshana goodwill yake kwenye kupambana na pombe haramu na dawa za kulevya. Wananchi pia ni responsibility yao kupambana na kuweza kuripoti watu ambao wanauza hizi dawa ama watu ambao wana facilitate uuzaji wenye madawa haya. Kwa sababu mtu akifa, uliona watu 17 wakifa huku Kirinyaga, na si kumaanisha ati kwamba wananchi hawako wanajua maneno kama hayo yanaendelea.
Okay. Niliona. Very sad.
Sasa wewe unangoja mpaka mtu akufe ndo uanze kulia ama uanze kusema serikali saidia. Kama kuna kitu ambayo inatendeka kufacilitate uuzaji wa dawa za kulevya, mambo ya pombe, ripoti kwenye polisi, ripoti kwenye chief, ndo Mikakati dhabiti iweze kuchukuliwa. Na mimi wacha niseme pia, unajua mimi huwa nasema hakuna pombe ndogo na pombe kubwa, hakuna pombe mzuri na pombe mbaya, zote ni pombe.
Pombe ni pombe.
In fact, unajua mimi huwa nasema tunafaa kudhibiti ukunywaji wa pombe. Hata kama ni pombe ambayo wanasema ati ni halali,
Tuliweka sheria za Mututho lakini hatufuatilii tu kama taifa.
zinafaa kufuatiliwa.
All right.
Zinafaa kufuatiliwa. In fact, nakumbuka rais kuna siku alikuja huko kwetu Kiambu akasema kwamba kwenye constituency sijui kutakuwa na baa tano. Mimi ningetaka hata hiyo kwanza iimplementiwe. Unajua saa hii ukikuja Mount Kenya, na ndio maanake unajua umeniuliza Mount Kenya ni nini kitatendeka. Ukikuja Mount Kenya, kila shopping center iko na zaidi ya baa tano. Sasa hiyo ni maendeleo gani itaendelea?
Kina mama wana complain huko ya kwamba wazee hata kazi hawafanyi tena siku hizi.
Imagine utawezaje kazi na kichwa imejaa pombe? Ha? So mimi ningetaka kuhimiza hakuna pombe kubwa na pombe ndogo. Hakuna pombe mzuri na pombe mbaya. Zote ni pombe ambazo zinaathiri akili na productivity ya mtu. Kwa sababu kitu ya kwanza, wakati hauko sober juu ya kunywa pombe mzuri ama mbaya, inamaanisha productivity yako imeenda chini.
Okay.
Kwa hivyo tunafaa kudhibiti mambo ya ukunywaji wa pombe. Mimi niliona video ingine juzi.
Okay.
Tunafikiria, na mimi ningetaka kuhimiza tunafaa kubadilisha mawazo yetu. Juzi niliona video, sisi tunatengeneza ile, unaona ile loafers gourd ambayo inatengeneza brew inaitwa Muratina. Najua huko bado kuna inatengeneza busa mahali. Sisi tunafikiria venye inatengeneza brew, traditional brew. Wazungu wanafikiria the same same gourd inatengeneza sponge na viatu.
Sisi tunataka kutengenezea pombe.
Sisi tunataka kutengenezea pombe.
Katika siasa naona zimesalia tu kama dakika 4 hivi. Siasa za Mount Kenya bado Uhuru Kenyatta ndo kingpin, sio?
Unajua si alishindwa kwenye polling station yake. Polling station yake ilikuwa na kura ngapi?
Okay.
Ndio hiyo sasa. Polling station.
Hatujaulizana kuhusu polling station. Bado yeye ndo kingpin, sio?
Wacha sikiza. Polling station yake, candidate wake wa MCA alishindwa.
Naam.
Polling station yake, candidate wake wa urais alishindwa. Polling station yake, mgombea wa bunge wa eneo wa chama yake alianguka. Sasa akona right gani ya kusema anaongea? Yeye akiongea saa hii anaongea kwa binafsi yake yeye mwenyewe. Yeah. Kiongozi wa Mount Kenya kwa saa hizi ni Rigathi Gachagua.
Okay.
Yes.
Si Ndindi Nyoro.
Kiongozi wa Mount Kenya ni nani? Rigathi Gachagua.
Okay.
So na sisi tunaheshimu uongozi ambao tuko nao, uongozi wa rais, na tunaheshimu uongozi wa naibu rais, na tunaheshimu uongozi kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi. Tunamuheshimu sana. Hata kama ni MCA tunamuheshimu sana, kwa sababu wananchi, the voice of the people is the voice of God.
Okay.
Huh? Vox Populi Vox Dei.
Okay.
Hivyo ndo Walatino walisema.
Aha. Unasemaje Mike?
Maina Karobia, shukran sana kwa kuja. Licha kwamba unasema Kenyatta hana sei, juzi tumeona viongozi wakinyenyekea sana kwake. Hata huyo Rigathi mwenyewe amesema kwamba mambo ya siasa yaliisha, sasa tuzungumze kama nyumba moja. Huoni kama, kwa hivyo nikuulize tu kwamba is it more beneficial to have him outside the matrix ama inside katika mpangilio wa Mlima Kenya?
Unajua kwanza hakuna kiti ambayo inaitwa kingpin.
Yeah.
Unajua haina ofisi, haina pension, haina wafanyikazi ambao wanasaidia kingpin. Ha? Ile tu ambayo kunaweza kuwa nayo ni kiongozi ambaye ako kwenye nyadhifa ya uongozi wa juu ambaye ametoka eneo lile. Ha? Kwa hivyo hakuna matrix ingine ati matrix ambayo tunaweza sema ati tunamuaccommodate. Unajua mimi lazima niseme as it is. Hakuna haja ya kusugarcoat. Hakuna matrix ambayo unaweza sema huyu tutamuaccommodate tumpatie ile kiti. Hakuna kingpin na deputy kingpin na ati sijui governor wa kingpin. Hakuna kitu kama hiyo.
Kingmaker.
Kingmaker, hakuna vitu kama hizo. Ile kitu ambaye ni kiongozi ambaye ako nyadhifa ya juu kwenye serikali kutoka eneo lile.
But he's a former president, so ako katika nafasi ya juu.
So ile, wacha nijibu Mike. Ile heshima ulikuwa unaona hao viongozi wakimpatia, wanampatia kama mtu ambaye alikuwa former president, mtu ambaye pia ni mkaaji wa eneo lile. Kwa sababu unajua nikikuja hapa kwenye Radio Maisha, lazima nikuheshimu, lazima niheshimu Mike, lazima niheshimu producer, lazima niheshimu CEO, kila mtu kwa sababu anakaa wapi? Pale. Unaona? Sasa wale viongozi walikuwa wanamheshimu mwanzo kama former president, pili kama mwenyeji wa eneo lile.
Okay.
Lakini inawezekana akawa na ushawishi kwa sababu tuseme hata Nyanza pale Raila Odinga hana kiti chochote lakini ana ushawishi. Ikifika 2027 tumeona viongozi wakizomewa katika Ichung'wah, wanazomewa na wananchi. Inamaanisha kwamba huenda kuwa na mabadiliko makubwa na chama cha Jubilee pia kiko hapo ndani. Huoni kama sawa, mirengo ni miwili.
Chama ya Jubilee hata iko UDA.
Huoni kana kwamba ikiwa zile hisia za chuki zitaisha ama za kumkataa na kusema zipo, akitaka kiongozi aingie anaweza kuwa na mchango?
Hana mchango kwa sababu si alikuwa rais akiwa na system, akiwa na government machinery, hizo vitu zote, pesa za serikali, machief, wazee wa mitaa, mapolisi, eh? IEBC ambao walikuwa wameweka commissioner huko ndani, na MCA wake alishindwa, mbunge wake wa chama yenye alikuwa akashindwa.
Okay.
Sasa atakuwa na ushawishi gani wakati ako nje?
Okay.
Unajua uzuri wa Raila Odinga, wacha nikwambie, unaweza fanya hiyo comparative analysis ya kwamba Raila Odinga hana kiti lakini ako na ushawishi, lakini ukweli ni kwamba ako nje, lakini akisema right huko Nyanza watu wanaenda right, akisema left watu wanaenda left, akisha kuinua mkono hivi watu wanasema ah, ndo huyo.
Okay. Ndo huyo.
Sasa huku hata akisema ama anasema sasa wewe unatuonyesha. Unajua kitu ambao watu hawajaielewa Mount Kenya ama watu wa Mount Kenya, mtu wa Mount Kenya huwezi muambia right aende right, huwezi muambia aende left aende left.
Yeah.
My friend atakwambia huko right unaniambia twende kuna nini, huko left unaniambia twende kuna nini.
Okay. Kuna nini?
Na mtu wa Mount Kenya is an independent thinker. That's why hata mzungu kukuja hapa kwanza walianza kufikiria venye watamfukuza na wakaanza kupanga njama ya Mau Mau.
Okay.
So Mount Kenya, the cultural in the 17th century, ukisoma historia ya watu wa Mount Kenya, kitambo kulikuwa na hao kings, lakini kwenye jamii ya Mount Kenya kings wakakuwa kuna wa kings ambao ni wabaya, ambao wanakalia watu. So kukakuwa na kitu inaitwa cultural revolution.
Okay.
Kutoka hiyo siku tulisema mambo ya kings potelea mbali, wacha tukuwe na viongozi tofauti tofauti, ndo mmoja akikuwa mbaya mwingine
Tumeweka kando kabisa. Okay. Asante.
anaweza tuonyesha njia.
Asante sana Mheshimiwa Maina Karobia ambaye anakaa katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Nimeshukuru.